Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Maana unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia kwenye kombe la FA unazungumzia mabingwa mara mbili mfululizo. Pia kwenye nafasi ya klabu bingwa barani Afrika unazungumzia nafasi ya ushindani katika nafasi ya robo fainali ambapo wamekuwa akiweza kuishia Wekundu wa Msimbazi. Sasa Wekundu wa Msimbazi leo hii wanaingia uwanjani kuweza kutupa karata yao ya kwanza kabisa kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu 2021 22. Unafahamu msimu uliopita walioishia hatua ya robo fainali. Kwa hiyo sasa hivi kauli mbiu yao wanakuambia kwamba wanaitaka fainali. Sasa kwenye mchezo huo zimetoka taarifa kutoka Wekundu Msimbazi. Kuna nyota takriban kama sita watakosa mchezo huu wa leo, na kila mmoja na sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huu wa leo, na mimi nimekusogezea orodha hii ya wachezaji ambao wanakosa mchezo huu wa leo. Kwa kwanza kabisa niko na hapa nazungumzia Osman Pape Sakho. Huyu ni ingizo jipya msimu uliopita, dirisha kubwa aliweza kusajiliwa kwa ajili ya mashindano haya pia ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Osman Sakho anakosa mchezo huu kwa sababu ana majeruhi aliweza kuyapata kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ingawa Wekundu wa Msimbazi waliweza kuthibitisha kwamba Osman Pape Sakho sasa hivi anaendelea vizuri na kwenye mazoezi alikuwa akiweza kutokea, lakini kwenye mazoezi unaambiwa aliweza kutonesha sehemu ya jeraha lake, kwa hiyo itamfanya aweze kukaa nje kidogo kwa muda kuweza kuuguza yale majeraha yake. Huku mtu mwingine anazungumza Jonathan Mkude aka Nungunungu. Uliweza kusikia taarifa zikisema kwamba Didier Gomes da Rosa ameweza kumbadilisha namba kutoka kiungo na kuweza kumrudisha nyuma kwenye safu ya ulinzi kwa pale katikati, lakini watu wengi wakategemea Jonathan Mkude atakuwa miongoni mwa watu ambao watakwenda na Wekundu Msimbazi kule Botswana kwa ajili ya kuweza kutafuta matokeo, lakini cha kushangaza katika orodha ya waliokwenda kule Jonathan Mkude jina lake halipo, na kwa hiyo watu wengi bado wako kwenye sintofahamu kwa sababu Wekundu wa Msimbazi hawajatoa sababu kwa nini wamemwacha Jonathan Mkude, ikiwa inadaiwa kwamba ni mzima na matatizo ya kifamilia hana. Kwa hiyo hapa kuna kitu kinachoacha njia panda mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Huku mtu mwingine hapa nazungumzia Klish Mushimba Mugalu, pia na yeye majeraha yake kutoka na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji bado endelea kumsumbua. Kwa hiyo katika orodha ya waliokwenda kule Botswana jina lake halipo. Kwa hiyo hapa anazungumzia Clish Mugalu atakuwepo tu Tanzania. Huku Yusufu Mhilu karatasi zake bado hazijawasilishwa kule shirikisho la soka barani Afrika CAF kuhusiana na mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu usajili wake pia ulikuwa Mkono kakasi kwa sababu Kagera Sugar walikuwa bado wanadai wekundu wa Msimbazi hawajawalipa sehemu ya uhamisho, yani dau la Muiru kutoka Kagera Sugar kwenda wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo atakosa mchezo huu, huku Hussein Shabalala Zimbwe Junior pia unaambiwa kwamba ameweza kupata majeraha, kwa hiyo kuna kuangalia kama anaweza kutokea katika mchezo huu ama asiweza kutokea. Bana, hii ndio orodha ya wachezaji ambao wanakosa mchezo huu wa leo pale Botswana, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.